Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia imeanza uandikishaji wa wanafunzi wapya kwa mwaka wa masomo 2025. Skuli ipo Bububu. Masomo tunaofundisha kama vile hisabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta. Masomo tunaofundisha kwa ngazi ya baby class, KG1, KG2 na standard 1. Vile vile masomo yote yanasomeshwa kwa lugha ya Kiingereza isipokuwa somo la dini na somo la Kiswahili. Shule imetoa ofa bab kubwa. Masomo ya madrasa yatasomeshwa bure kabisa. Tena ondoa hofu, kwani chai na chakula cha mchana vitapatikana hapo hapo shuleni. Shule ina uwezo mkubwa wa kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaadili na kimaarifa zaidi. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Kwa maelezo zaidi ni 0777 00 33 00. Pilot Ashraf Mabodi tunasema kesho mwanzo wake leo. Nyote munakaribishwa.
Wakati yansarifu ila dua, inakatazwa linaweza kuelekea kwenye dua, mithlu rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana. Piga mstari kwenye la tuzigh qulubana. Tunamwambia Mwenyezi Mungu, Mola wetu, usizipotoshe nyoyo zetu baada ya kwamba umeshaziongoza. Kwani sisi tunamkataza Mungu au tunamuomba? Tunamuomba. Ni kama baba yako tu anafanya jambo, baba bwana, mimi sipendi ufanye jambo hili bwana, usifanye. Kwani hapo unamkataza au unamuomba asifanye? Unamuomba asifanye, kwa sababu inategemea, yuko mtu wa kumkataza na yuko mtu wa kumshauri na yuko mtu wa kumuomba. Kwa hivyo hapa unamuomba kwa sababu yeye ni mkubwa wako. Au ila irshadi, au inaweza kwenda kwenye muongozo, mithlu ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini, la tasalu an ashya, msiulizie vitu, in tubda lakum tasukum, vikidhihirishwa kwenu vitakukereni, msiviulizie. Nyamazeni hivyo vitu vingine, acheni tu, sogeni sogeni songeni mbele, si vya kuuliza hivyo. Mwanzo baba, ilikuwaje sisi tukaja tukahamia hapa? Maana kanaona katika kijiji hichi hakuna jamaa yetu hata mmoja. Sio bwana, tulikuwa tunaishi bara, mimi nikaiba kule, nikataka kuuliwa, nikakimbia nikaja zangu hapa. Ala, ndo asili yetu baba, ulitoroka kuiba. Sasa itakukera hiyo. La tasalu an ashyaa in tubda lakum tasukum, msiulizie vitu ambavyo vikidhihirishwa kwenu vitakukereni, havina maana, havina ulazima wowote, nyemmo tu mnavidadisi. Sasa mbona baba si Waswahili lakini pua zetu zimenyooka kama vile za Waarabu? Ah, bibi yako aliwahi kuzini na Muhindi. Haya, si mashaka hayo. Au baba si mbona watu tunaonekana kama Waarabu lakini tuna pua pana za Kiswahili? Ndio Wamanga walibaka. Haya. La tasalu an shaa in tubda lakum tasukum, msiulize ulize vitu ambavyo vikidhihirishwa kwenu vitakukereni, havina haja. Wewe songa mbele tu, madhali umekuja katika utaratibu unaotakiwa na ushajua haki na kwenda wapi, fuata haki yako, pengine uacha kuvidadisi dadisi, havina haja. Sasa mimi naitwa albahari, mbona mweusi? Haya bala. Kwani umeambiwa bahari ni nyeupe? Tubda lakum tasukum. Kafurahi mwenyewe albahari, yeye anataka lazima atajwe tu. Haya, imefahamika hiyo eh? Au tahqir, au wakati mwingine ni ya kudhalilisha tu au kulidogosha jambo, tuseme ya kudogosha. Mithlu, mfano Mwenyezi Mungu aliposema wala tamuddanna ainaika ila tasalu, tupige mstari eh? La tasalu ya ayyuhalladhina amanu la tasalu, ilo katazo la la tasalu hapo ndio katazo lenyewe, lakini huu ni mwongozo katika maisha. Si haramu kuuliza mtu asili yake, kwa nini mepua yangu iko hivi, kwa nini nywele zangu, si haramu, lakini anaongozwa kwamba ukihoji hoji sana hayo unaweza ukafika mahala ukapata majibu yasikuridhishe. Kwa hivyo katika mwongozo si vizuri kwenda mno katika vitu kama hivyo. Tumefahamiana? Mbona ndugu yetu mmoja kazaliwa Makengeza? Ah, siku ile mimi na mama yako tulikuwa tukifanya jambo, umeme ulizimika ghafla, ndio maana yule kazaliwa Makengeza. Hii La tasalu an ashyaa in tubda lakum tasukum. Mnaongozwa katika maisha, kuna vitu vingine unaviacha tu vinakwenda eh? Lakini si kwamba itakuwa dhambi, hiyo ni irshad. Tumefahamiana eh? Au tahqiri, au kudogosha jambo, mithlu wala tamuddanna ainaika, wala usirefushe mtazamo wako, Usidunge macho yako ila katika kile ambacho mata'na bihi, tumekistarehesha, azwajan, aina mbalimbali, minhum, miongoni mwao. Wala tamuddanna, mstari mada kuvuta, kurefusha. Usivute macho yako, manake usitizame kitu kwa muda mrefu ambacho unakiona wewe ni kizuri, lakini wewe huna, kapewa mtu mwingine. Usikae unavishangaa shangaa vitu walivyopewa watu ambao wewe hukupewa. Si adabu nzuri hizo. Unapita unaona nyumba ya watu nzuri, basi wewe rafiki yangu mpaka shingo inapinda hivi, unakwenda mbele mpaka shingo inapinda, unatazama lile jumba tu. Dunia ndivyo ilivyo. Wengine wanapewa, wengine wananyimwa, wengine wanapata kingi, wengine kidogo, wengine kizuri, wengine kibaya, wengine wanafanya uzembe, fursa wanazipata, wengine wanazitumia. Sasa ukiwa tena wewe kila wakati macho yako yako kwenye vizuri vya wengine, kapita mke wa mtu na mashallah kafungasha hanganga, basi wewe tena dakika mbili nzima, ikitokea sekunde mbili tatu umeona ukasema mashallah mwenzangu kafaidi, basi ishatosha. Lakini tena ngaa unapiga tochi mpaka inakata kona. Hiyo sasa si adabu. Tumefahamiana? Vitu vizuri vyovyote usivikodolee macho, yani sema na nafsi yako, usiwafanyie choyo wala usivitamani sana. Mama tana vitu postaresha azwajan, aina mbalimbali, minu miongoni mwao. Kwa hivyo hiyo nayo inaonesha vile vitu ni vitu vya kawaida tu, vichukulie vidogo tu kwamba wao wamepata na Mungu angetaka angenipa vile au zaidi kuliko vile. Sema na moyo wako uridhike. Hiyo ni Suratul Hijri. Au ila bayani al-aqiba, au wakati mwingine lengo ni kubainisha hatma, kubainisha hatma, mwisho wa jambo. Mithlu wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun. Piga mstari wala tahsabanna, wala usidhani kamwe kwamba Mwenyezi Mungu ameghafilika dhidi ya wanachokifanya madhalimu. Ukaona watu wanadhulumu wanapata, wanadhulumu wanapata. Leo umemsikia mtu mmoja anasema halali haitajirishi bwana. Asubuhi ya leo anasema halali haitajirishi. Nikamwangalia kwa kumkodolea macho. Anasema kwa kutafuta halali tu huwezi kutajirika, lazima utafute haramu. Si kweli, si kweli hata kidogo. Lakini sasa yeye ndo keshajenga hilo wazo na anataka watu waamini hivyo, halali haitajirishi. Ni hatari. Atakuwa sasa ashajenga wazo baya. Kwa hivyo yeye kazi yake itakuwa ni kudhulumu sasa, na anaona kwamba hawa mbona madhalimu wanapata, wanafanikiwa. Mwenyezi Mungu anasema wala tahsabanna Allaha ghafilan, wala usimdhani kamwe Mwenyezi Mungu ameghafilika amma ya'malu dhalimuna, dhidi wanaofanya madhalim. Kwa hivyo uko mwisho utawafika wale madhalim duniani na akhera. Kwa hivyo wewe ukuepuke. Kwa hivyo anakukataza hapo kwamba usiige tabia za wala usitamani kuona wewe dhalimu kama wao. Au ila liasi, au kwenda katika kukata tamaa. Mithlu, mfano, la ta'tadhiru inma tujzauna ma kuntum ta'maluna. Hiyo itakuwa siku ya kiyama. La ta'tadhiru, msitoe nyudhuru, msiombe udhuru. Inma, hakika si vinginevyo, tujzauna, mnalipwa, ma kuntum ta'maluna, mlichokuwa mkikitenda. Kwa vile la ta'tadhiru anawakatisha tamaa, msiombe nini? Msiombe udhuru. Ndio wamekatazwa watu kisaikolojia kuwakatisha tamaa watu wenye magonjwa sugu. Sasa kama mtu ile nyimbo wengine hawaipendi, hasa madaktari, ile hauna dawa, hauna dawa, ukimwi hauna. Maana nini sasa? Kama vile upande mmoja unamkataza mtu asifanye machafu akaupata ukimwi, kwa sababu ukimwi hauna nini? Hauna dawa. Lakini aliyeshaupata ukimwambia hauna dawa, maana yake nini? Ndio unamkatisha tamaa sasa ya maisha. Sasa hii nayo amri hii Mwenyezi Mungu anaweza akaitumia na mtu unaweza ukaitumia, inategemea mazingira. Kiko na maeneo mengine si mazuri sana kuitumia amri ya kukatisha nini? Tamaa. Sasa hapa Mwenyezi Mungu anawaambia makafiri, msitoe udhuru bure tu, hapa leo mtalipwa mlichokuwa mkikifanya, nyinyi watu wa motoni tu, hata mkijitetea vipi. Kwa hivyo hapa anawakatisha nini? Anawakatisha tamaa. Dalala tunahi ala alfauri wa takrari. Kipengele cha mwisho, onesheo la katazo juu ya upapo na kujirejea. Tumeizungumza mada hii ya kwamba amri ni wamejadili ni haraka hapo hapo au ya kuchelewa, eh? Hapa amri nahi anasema ni ya haraka moja kwa moja, haina mjadala, kwamba ukikatazwa jambo uache hapo hapo hapo, hakuna habari ya kuchelewa. Kule kwenye amri ndo kuna mjadala, uifanye hapo hapo au utizame muda wako.
Lakini katazo ni hapo hapo, hakuna kuchelewa tena. Watakrari, na kujirudia rudia, kwamba kila likitokea tukio kama lile na katazo lile litaendelea kufanya kazi. Ukiambiwa usiibe, basi uache kuiba, sio mara moja tu, hapo hapo, na kila mara ukifikiria kuiba ukumbuke umekatazwa kuiba. Ukiambiwa usizini, basi ni hapo hapo, kama ulikuwa unataka kufanya uache, na halafu usifikirie tena kufanya jambo hilo, kwa sababu kila ukifikiria katazo litarudi kukataza tena. Kwa hivyo katazo linakuja katika nguvu ya hapo hapo na kujirudia. Ndio takrari, Wengine wanasema tikrar na wengine wanasema takrar. Yote katika Kiarabu inatumika tikrar na takrar. Lakini wanatofautiana juu lipi bora tu. Lilulama ra'yani, wanazuoni rai mbili, fi dalalati nahi ala alfawri au tikrar, kuonesha katazo juu ya upapo au kujirudia rudia, kujikariri. Yara Arrazi, anaona bwana mmoja Arrazi, Fakhruddin Arrazi, wal Baidhawi, na bwana al-Baidhawi, Ash-Shafi'iyani, ambao wote ni Mashafii, anna nahya, kwamba nahi katazo, la yadullu ala takrari au tikrari, halionyeshi kujirudia, wala ala alfawri, wala upapo. Li'annahu, kwa sababu hilo katazo kad yaridu, linaweza kuja litikrari, kwa ajili ya kujirudia, mithlu qawli subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, wala takrabu zina, wala msisogele zina, basi kila mara mtakatazwa kufanya jambo hilo. Suratul Isra. Waqad yaridu li khilafi tikrari, na inaweza kuja katika kinyume cha kujirudia, ka kauli tabibi, kwa mfano kauli ya daktari kumwambia mgonjwa, la tashrabi labana wa taakula allahma, usinywe maziwa na ukala nyama. Yani ukila nyama usinywe maziwa, na ukinywa maziwa usile nyama. Pengine daktari anaweza kumwambia mgonjwa hilo kwa sababu asiongeze protini mara mbili, labda kuna kitu kwenye maziwa na kwenye nyama visije kwa pamoja. Kwa hivyo akamwambia la tashrabi labana wa taakula allahma, usinywe maziwa na kula nyama. Hili haliwezi kujirudia, inawezekana tu mpaka atakapokuwa ametibika kwa namna fulani, alafu baadaye ataruhusiwa. Waqad yaridu alkhilafu waqad yaridu li khilafi tikrari, na inaweza kaja kinyume na kujirudia rudia, ka kauli tabibi la tashrabi labana wa taakul allahma. Wa bima anna al-ishtiraka wal majaza khilafu al-asli, na ilipokuwa utata au maana zaidi ya moja ndio ishtiraki, kushirikisha, yani kuwa na maana nyingi au majazi au kutumia neno kwa maana ya pili au ya tatu. Vitu viwili, ishtiraki, piga mstari, na majazi. Tuliyasema sana huko nyuma, lakini tunayakumbusha tu sasa kwa mtu ambaye alikuwa anatalii vizuri hapa kitabu tena, tukitumia neno mushtarak na neno majazi, kama alikuwa anadurusu vizuri masomo yake, kama alikuwa hadurusu vizuri masomo yake. Na mimi hapa sifanyi testi, sifanyi majaribio, siwezi kupima mtu kwa sababu ni darasa za msikitini, sio darasa za kwenye class. Kwa hivyo kila mtu anajipima mwenyewe, tunatarajia atakuwa kaya angalia vizuri. Lakini tusema mushtarak tumeshaisomesha kule nyuma, maanake kuwa neno moja lina maana zaidi ya moja. Kama neno shemegi kwenye Kiswahili linaweza kuwa shemegi kwamba kakuolea au umemuolea, na mko hivyo hivyo. Kwa hivyo ni mushtarak, ni neno ambalo lina maana zaidi ya moja. Majazi ni neno ambalo limetumika kwa maana ya pili au ya tatu, sio ile ya kawaida, eh? Kama sisi Waswahili kusema jamaa akapewa pesa kazipiga kuni. Kazipiga kuni maana yake nini? Au kazila, kazila maana yake nini? Kwani pesa zinaliwa? Maana yake kazitumia. Kwa hivyo umetumia neno kupiga kuni au kuzila kwa maana ya pili, sio maana ya kwanza. Hiyo ndo majazi. Sasa ilipokuwa mambo hayo ya utata na mambo ya majazi khilafu al-asli, ni kinyume cha asili ya lugha. Asili ya lugha watu wazungumze kwa maneno yasiokuwa na utata wala yasiokuwa na majazi, lakini wakati mwingine lugha inashindwa kuelezea mambo yote kwa maneno mapya, kwa hivyo inabidi uwazime na yale maneno ya zamani katika maana mpya. Fayakunu haqiqatan, basi itakuwa ni hakika fil qadri almushtarak, katika kiwango kilichoshirikiwa, wa wal kafu anil fi'li almani anhu, nako ni kujizuia tu na kitendo kilichokatazwa. Kwa hivyo katazo lolote madhumuni yake ni alkafu anil fi'li almanhi anhu, piga mstari, alkafu anil fi'li almanhi anhu, kujizuia na kitendo kilichokuwa kimekatazwa. Basi ndio mantiki ya katazo. Ukikatazwa maana yake jizuie kufanya kitendo kilichokatazwa. Hapo tunakubaliana sote, hakuna majazi, hakuna ishtiraki, hakuna nini. Kwamba lililokatazwa maana yake usilifanye, hakuna hadithi nyingine yoyote. Hivyo ndo wanapopita wale Fakhrurazi na yule mwenzake Al-Baidhawi, eh? Lakini sasa walio wengi wanasemaje? Wa yara al-jamhur, wanaona walio wengi, wa huwa al-mashhur, kisha ipa nguvu, nayo ndio mashhur warajih, na yenye nguvu. Kwa hivyo hii ndio tutakayoipa nguvu na sisi. Anna nahya, katazo, yufidu tikrara, linaleta faida kujirudia rudia, wal fauri, na upapo.
Ukishakatazwa jambo liache hapo hapo na usirudie tena kulifanya hata kama hukukatazwa tena. Ndio mtazamo wa walio wengi katika wanazuoni. Ukiambiwa usivute sigara, basi uache kuvuta sigara na halafu usirudie tena kuvuta sigara. Ukiwa umeacha tu halafu ukarudia, ina maana bado lile katazo hujalifanyia kazi. Ndio mtazamo wa jamhuri, na mimi naunga mkono kwamba unalokatazwa liache hapo hapo na usirudie tena kulifanya. Hiyo ndio maana ya kukatazwa. Fa huwa yaktadhi al-kaffa daiman, basi hii inahukumia kujizuia siku zote, wa fauran, na kwa haraka, li'annahu la yatahaqqaqu al-matlubu, kwa sababu halifanikiwi linalotakiwa. Wa wal kaffu, nako ni kujizuia, illa idha kana daiman, isipokuwa itakapokuwa ni la kudumu. Fatikraru, basi kujirudia, dharuri, ni kwa lazima, litaqiqi limtithali, kwa ajili ya kufanikisha utekelezaji, fi nahi, katika katazo. Wakadhalika almubadara, tuna vile vile haraka, lianna, kwa sababu annahi ya katazo, anil fili, na kitendo, inama huwa tahrimu, ni kuliharamisha, litalafi ma fihi min madhari, kwa ajili ya kuepuka yaliyomo katika madhara. Talafi, kuepuka, kwa ajili ya kujiepusha na yale au kuepuka yaliyomo katika madhara. Wa hadha wajibu fil hal, na jambo hili ni wajibu hapo hapo, kwa sababu kitu kina manini, kina madhara. Ndio kama mtoto akaambiwa we usichezee moto, basi tena hapo hapo aache kuchezea moto na asirudie tena kuchezea nini moto, penginevyo atapigwa. Kwa hivyo ni kwa sababu hiyo ana hatari. Fala yatahaqaqu limtithalu illa taktar wa kaunihi ala alfawri, kwa hivyo haitofanikiwa utekelezaji isipokuwa bitikrari, kwa kujirudia rudia katazo lile, wa kauni, na kuwa kwake, ala alfawri, hapo hapo. Wal khulasatu, na hitimisho sasa la somo, anasema, na hili ndio tutapiga mstari lote kuanzia hapo inna, piga mstari kuanzia inna nahya mpaka hii mstari wa chini wote na urefu wake mpaka penye kituo pote, piga mstari hapo. Hiyo ndo la kushika hilo hitimisho. Wal khulasa, tuna hitimisho, inna sighata nahi, hakika muundo wa katazo, almutlaqi, lililoachiliwa halijapewa kifungu chingine chochote, taktadhi alfawra watikrar, linahukumia uharaka au papo hapo na kujirudia rudia. Kwa kila kilichokatazwa kiachwe hapo hapo, na kwamba usirudie kukifanya kwa sababu utakuwa umekatazwa tena kwa katazo lile lile la kwanza. Yaani mtu akikwambia nyumbani kwake usiingie humu mwangu, sitaki kuona humu, basi tena kwa hapo hapo ufanyeje? Uondoke. Halafu usije ukasema aliniambia jana, itakuwa ile jana imekwisha, leo naingia. Paka je kwa bwana samahani bwana, nilikukataza siku ile na nini sasa, lakini nishaondoa katazo lile, njoo na wewe utapima tena. Ulinitoa kichenzi na kinyama, siji vile vile hiari yako. Tumefahamiana? Lakini lile katazo pale pale ulitekeleze, na kwamba ufahamu kuwa litajirudia kila utakapofika kwenye ile nyumba. Hivi ndio jamhuri walivyopita, na sheria ya Mwenyezi Mungu itazamwe hivyo hivyo, na sheria ya nchi itazamwe hivyo hivyo katika suala la nahi. Wa sighati al-amri al-mutlaq, na muundo wa amri uliokuwa haina kipengele chochote, la taktadhi fawran wala tikrara, hakihukumii upapo wala kujirudia rudia. Kwenye amri kidogo unaweza kuomba muda wa kutafakari. Bwana, nakwambia hivi, nipe 10,000. Haya. Lakini unakaa unafikiri nikitoa 10,000 nikampa, humu zitabaki 2,000. Mimi baadaye pale nakwenda kunywa chai na zitakuwa zitoshi. Unaona? Kwa hivyo utafikiri, alafu baadaye unaweza kutekeleza kinachowezekana na kisichowezekana. Kwa hivyo amri si lazima ya hapo hapo hapo, wala haijirudi rudi kwamba kila ukimuona tena iwe kazi yako kutetemeka na kutoa 10,000. Ni mara ile tu, sio mara zote. Tumefika hapo. Wallahu a'lam.
Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia imeanza uandikishaji wa wanafunzi wapya kwa mwaka wa masomo 2025. Skuli ipo Bububu. Masomo tunaofundisha kama vile hesabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta. Masomo tunaofundisha kwa ngazi ya baby class, KG1, KG2 na standard 1. Vile vile masomo yote yanasomeshwa kwa lugha ya Kiingereza isipokuwa somo la dini na somo la Kiswahili. Shule imetoa ofa bab kubwa. Masomo ya madrasa yatasomeshwa bure kabisa. Tena ondoa hofu, kwani chai na chakula cha mchana vitapatikana hapo hapo shuleni. Shule ina uwezo mkubwa wa kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaadili na kimaarifa zaidi. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Kwa maelezo zaidi ni 0777 0033 00. Pilot Ashraf Mabodi tunasema kesho mwanzo wake leo. Nyote munakaribishwa.